Lakini salamu kubwa kabisa tuwaeleze viongozi wetu wa Simba, watu wanahitaji kadi za wanachama. Kama ulivyoona mwandishi hapa, bado hapa lazima kuna watu zaidi ya 5,000 6,000. Hao watu zaidi ya 5,000 6,000 wanahitaji kadi. Hebu tufikishieni ujumbe kwamba tunahitaji kadi za wanachama kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Mo na jopo lake lote wakafanya utaratibu huo tupate kadi za wanachama. Nafikiri mwezi ujao watupe kadi za wanachama. Tuko tayari wana Simba
Mapato mnayo?
ya kutosha, na nafikiri tu hawatujui. Nafikiri wao ikiwezekana watume hata namba zao za simu, tutatumia simu zetu kuwapa namba, tume WhatsApp ili tupate namba zao tu tunawasiliana. Wakati mwingine unaona tunafungwa fungwa na Yanga mpaka mara sita, wakati uwezekano wa kumfunga na sisi tunao. Kama ni uchawi na sisi tunaujua, kwani wao tu
Kwamba njia zote zinawezekana.
Inawezekana kama ni jumba la dhahabu na sisi tuende jumba la dhahabu ili tushinde.
Ni kweli kabisa. Kwanza sisi tunaumia sana. Sisi sasa hivi ndio maana hapa mimi sijasema tawi, nimesema ni kikundi. Sisi bado hatujafungua tawi. Sasa sababu je, ni kwa nini hatujafungua tawi? Tumeshindwa kufungua tawi kwa sababu ya kadi. Kadi sasa hivi hazitoki za wanachama. Sasa leo hii hata kwa watani wanakuwa wanatutania, sijui ni vikundi tu, tunaumia sana. Mimi nachokiomba sasa kwa ngazi za juu za taifa za uongozi wa Simba, walete kadi watu matawi yafunguliwe na sisi tujidai, matawi sio vikundi. Sisi tunatamani tuwe matawi sio vikundi, mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi ninachokisema, waandishi wa habari, naomba hizi taarifa zifike kwenye ngazi za juu za kitaifa za Simba.
Unatamani mfikie nani hasa taarifa, ndugu mwenyekiti?
Uongozi wote wa Simba ukiwemo Mr. Mo, mwenyekiti wa Simba ambaye ni Mangungu, yuko pale Magoli, pamoja na ngazi zote za Simba, ili taarifa swala hili walifanyie kazi, wasilichukue masiara. Sisi huku tunaumia. Na kitu kingine, watutembelee huku sisi watu wa chini. Leo mwandishi wa habari, angalia wana Simba hapa waliopo wengi, wapo wengi. Kwanza klabu ya Simba inapoteza mapato mengi sana. Leo hii hebu angalia wana Simba na wengine bado hawajafika. Kama mwanachama, kila mwanachama anaweza kutoa hata shilingi 12,000 12,000. Simba ingekuwa inakusanya mapato kiasi gani? Kwa hiyo warudi huku, watufungue matawi ili klabu iweze kupata mapato, ili Simba ijiendeshe na iweze kufanya vizuri.
Mzee wangu hilo litafika. Atusubiri kwanza, baadaye mi tutazungumza vizuri kwa nini uvae sikafu. Semaji, tuambie kuna nini hasa kwenye upande wa kanda hii ya Sengerema?
Kwanza kuna vitu vizuri. Ukisema kuna vitu vizuri maana yake sisi wana Simba tuliamua kukaa. Ukizungumzia historia ya timu yetu ya Simba, maana yake ni timu ambayo iliwaunganisha watu wengi. Sasa kwa Sengerema ukifanya tafiti, nafikiri Sengerema ukisema ukigawanya 100% wana Simba ni kama 80%. Sasa tulisema tunawezaje kushirikiana kuyaendea mambo tunawezaje? Tukasema tuwaunganishe wana Simba. Tunaunganishaje? Wana Simba tayari walikuwa na vikundi vyao ambavyo wanasaidiana kwenye shida mbalimbali, kwa maana ya kwenye matatizo, lakini pia kwenye raha. Sema tunafanyaje? Tukawa tume organize, tumekusanya vile vikundi vyote, tumeviweka pamoja. Tukasemaje tunanufaika vipi na hivi vikundi? Tukasema kila kikundi angalau kiwe kinafanya sherehe, lakini hata kwenye swala la maafa tunafika. Kama unavyoona kwenye sherehe ya leo kuna vikundi zaidi ya 10 vimefika hapa vya Simba Sports Club vimefika hapa. Kwa hiyo vimekuja kwa maana yake kikundi husika ambacho kina jambo lake leo, maana yake kitatoka point A na kwenda point B. Sasa point A kinatokaje? Kwa maana wana Simba wameleta pesa yao hapa, wamekuja kuwashika mkono, kwa maana kikundi ambacho kipo hapa. Naam.
Matawi yanahitajika sio? Au kadi ndo zinahitajika?
Kwanza matawi yanahitajika, siwezi kusema kwamba hayahitajiki, na mimi nipende tu kusikitika ya kwamba klabu ya Simba kwa sisi huku tunajitahidi sana kabla sijafika kwenye swali husika nitafika kwamba klabu yetu tunapungukiwa sana kwenye mikoa yetu ya Mwanza. Wapo viongozi. Rest in peace chairman wetu alikuwepo, aliugua kwa muda mrefu akatibiwa nchini India, lakini kwa bahati mbaya Mungu akamchukua. Lakini wapo akina Kabago na wengineo viongozi ambao wamechaguliwa kwenye ngazi ya mkoa. Mimi kabla sijatupa lawama kwa kina Magoli na kina Murtaza Mangungu na kwa kina Bwana Mo, nipende tu kuwalaumu viongozi ambao ni wamepewa zamana kwa kina Kabago na ndugu yake wote ni kina Philibert Kabago na mwingine Samuel Kabago, nafikiri wote ni kina Kabago, wote Wamepewa kazi kubwa, nafikiri ni katibu wa Simba katika mkoa wa Mwanza. Nafikiri hao kabla kuwafikia kina Magori, hao ndio walipaswa kuja huku na kuja kuangalia wana Simba wanataka nini. Wakachukua mawazo yetu huku. Manake kuna wana Simba wengi hapa. Wengine wamevaa jezi ambazo hazijathibitishwa na mzabuni kwa maana ya Jiroti. Sio kwamba hawapendi, la hasha. Ni vile tu hawajapata elimu. Sisi ambao kidogo tunauelewa, tunajitahidi kuwaelewesha kila siku na wanaendelea kubadilika, na kama unavyoona hapa watu wengi wamevaa nini? Jezi ambazo zimetokana na mzabuni wetu. Kumbe basi hawa watu kama viongozi wa kanda, kwa maana ya viongozi wa mikoa ya Mwanza, wakifika hapa wakawaelimisheni hawa watu, wataondokana na kuvaa jezi ambazo hazijathibitishwa. Hawa watu wataenda viwanjani, manake wataiunga timu moja kwa moja. Sasa wanaendaje? Ni hawa watu waache kujifungia kwenye maofisi, wafike huku waje waangalie hii timu kwa wilaya ya Sengerema imesimika utawala mwingi sana. Sasa tunaendeleaje na utawala? Ni hao viongozi kufika kabla kina Magori kufika, tuanze kwanza kina huku kwenye msiba, kwa sababu kina Magori leo hawezi kulala akaota Magori, wala Mutaza Mangungu hawezi. Mangungu sio Mwamposa wala Mangungu sio Suguye kwamba atalala ataota kwamba kule kuna wana Simba. Tunafanyeje? Ni hawa watu wa kina Kabago wanyanyuke, watoke ofisini, watufikie wana Simba huku. Wao ndio watapeleka mawazo yetu. Endezeni viongozi walioko huko, viongozi wakuu kule, viongozi wakuu watatufikieni huku. Na swala ambalo ameliongeza mtangulizi wangu, ameliongea hapa mtangulizi wangu aliyepita hapa, ni kwamba Simba nafikiri ni mwezi wa tatu kama sikosei, kama ni wa pili, kwamba ilipigwa alamu ya kwamba sasa wanaanza kusajili wanachama. Sasa nafikiri lisiishie tu kwenye maneno, tuanze kupewa kadi, na sisi tunachoka kuitwa vikundi. Wenzetu wana Yanga wanapata mapato mengi sana.
Wanakuita nani hasa hapa mtaani? Nimekuona toka asubuhi, pilika nyingi kweli.
Kwa jina naitwa Michael Ndaro. Hapa ni katibu wa maafa.
Nyie mko kwenye kamati, hiki mlichokiandaa kusudio lenu kubwa ni nini hasa mkiwa waandaaji na upo kwenye upande wa maafa? Manake ni sehemu ya utendaji.
Hapa hili jambo linatuhusu sisi, ni kwa sababu ya umoja. Unajua jambo kubwa linahitaji watu. Kama watu ndio hawa tulionao, tulioungana, tulikubaliana kuwa kitu kimoja kuongoza hii kanda ya Sengerema. Wote watu walikaa, waliumiza vichwa. Unajua kukalisha watu wote hawa lazima muumize vichwa. Watu wazee walikaa wakaumiza vichwa kuunda huu umoja wa Sengerema. Sasa hivi ndio unaona matunda haya, ndio tunaona matunda sasa hivi. Ukiwa unaona matunda kama haya, lazima watu wanajifunza kitu. Kama viongozi wetu wa wilaya ya Sengerema na mkoa wa Mwanza, wana Simba, tunawaomba sana, tunawaomba mambo kama haya wao wanakuwa karibu na watu wao. Unajua kinachotusababisha tunaona aibu mpaka sasa, viongozi wa Simba wameshindwa kufungua matawi. Yaani hicho ndicho kilio chetu.
Mnataka matawi.
Tunataka matawi. Unajua tukipata matawi na kadi zitakuwepo. Matawi yakipatikana kadi zitakuwepo. Lazima hawezi kufungua tawi bila kadi. Ndicho maana sasa hivi tunajiita vikundi.
Maana mnachohitaji ni matawi ili mpate kadi.
Ili tukipata matawi na kadi lazima zitakuwepo. Na Simba itajiendesha yenyewe. Hebu angalia, tuko vikundi 11 ambao kila kikundi kina asilimia ya watu kama kila kikundi watu 100. Hebu jiulize vikundi 11, hebu ukijiuliza kwa mwaka wametoa kila mmoja 12,000, ni shilingi ngapi mwandishi wa habari?
Pesa za kutosha.
Manake kilabu inajiendesha yenyewe, tunaacha mambo, ubabaishaji unaisha.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.